Asubuhi nyingine tena leo nimeamkia hapa Tabata Mataha na nimeshakutana na ndugu zangu ambao tunakwenda kujadiliana kile ambacho kinakwenda kutokea Oktoba 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni dabi ya Kariakoo, Yanga Afrika ikiwa mwenyeji dhidi ya Simba Sports, mchezo ambao ni wa kulipa kisasi. Maswali ni je, Simba itaweza kulipa kisasi katika mchezo huo? Basi tunaye brother hapa, utamsikia yeye anatuambia nini, atajitambulisha na kutuambia, tumsikilize anasema nini. Kaka, mambo vipi?
Poa, shwari.
Swali kwanza, mashabiki wa Simba mnaonekana kujiamini sana na kila sehemu ni nyinyi tu, lakini mashabiki wa Yanga Afrika kila mmoja akiwa anakimbia kimbia. Wewe unafikiri shida ni nini?
Tatizo walichonga sana, tatizo midomo. Yaani kipindi kile anasajiliwa tu Kisinda. Wanakuambia Onyango ajiandae, Onyango baadaye wasema bwana Kisinda amesajiliwa, timu zijiandae. Au wanaangalia mechi ya Simba tu. Onyango ajiandae, Onyango ajiandae. Wanafeli, wanarudi hapo. Sasa wanagombana tu kimataifa.
Kwa hiyo zile tambo zao ndio zimewaponza.
Zimewaponza na ukiangalia Jumapili mechi ni ya kwao. Lakini mpaka leo hii wapromote wamekaa kimya tu. Jumapili hatuachi. Kwanza Jumapili yote Simba hajawahi kufungwa.
Eh?
Na Mgunda ameenda Tanga, akirudi hapa kazi imeisha.
Kwa Mgunda ameenda Tanga.
Amepewa gari la moyo kaambia kasalimie nyumbani, ameenda Tanga, wanamjua. Na finali wameenda mpaka dakika 120 matuta.
Eh.
Na watoto wadogo tuko safari amepewa Simba na Mgunda ameenda Tanga. Biashara tumemaliza.
Wanasema bora watafungwa na timu zingine zozote lakini sio Simba.
Wasikalili safari hatuachi. Ile safari ya kwanza tu hii ngao ya hisani. Tulikoshwa kama anasema tu kwamba mzungu alikuwa mgeni akafanya sababu zake ile dabi ya kujua. Lakini Mgunda anajua Yanga vizuri, safari ya wachomoki.
Kama ngapi mnaweza mkawapiga hivi? Hamna.
Hata goli mbili basi sasa hivi hatuna mechi yoyote yani ngumu. Tunapiga mechi mbili tunamsubiri Azam leo tunamgonga.
Eh?
Tunamsupiga yeye alafu tunamsubiri Azam tarehe 27.
Kimaliza hiyo tu.
Tunapiga Azam kwao nyumbani kwake tarehe 27.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.